5,000 na iko kwa nyumba. 5,000 ona ndĩ mũhunjia ndikũhenania. Muwe mtu wako hapa anajua kwa familia yake wakifungiwa kwa nyumba one month ama miezi 2 hawatahitajika kutoka nje wakatafute kitu. Kitunguu iko, mafuta iko, maji iko, unga ya kisiagi ya ngano, every hata ya chipo akitaka kupika chipo. Wewe niona mtu ako na shopping kama hiyo. Haleluya! Kama hakuna, ndio sababu namwambia ukoma umekuwa mwingi. Na tũrĩ ahonoku atĩ no tũhinyĩrĩirio angĩ nĩ mahenania andũ, nĩ mahenania ĩ. Anja marandirwo ndimonete thĩna ma agent. Ona mũndũ ũrarigwo arĩinũka kũ ũmũthĩ. Tena ũcio ũngĩinũka gwaku. Tell your neighbor unaenda nyumbani kwako. Haleluya. Watoto wetu wa university watasoma, watasoma. Haleluya. Kama katiba ina provide free education, it should be free. Mwenye aliweza kufanya hiyo njia zenye alitumia, tunataka sisi mambo iendelee vizuri. Watu wa kahawa wapate pesa yao, watu wa majani chai, ndakwira ũhoro kũrĩa tũkĩrũgama macani-inĩ, kahũa-inĩ, mbere ithĩramu-inĩ, Kenya na mbembe-inĩ. Ngai nĩ arandiru naguo ũmũthĩ. Ũrĩa ũgunĩkaga na andũ kũhinyĩrĩrĩka rĩ, mũthĩ mateke marahũrwo ndarĩigua. There is God in heaven. Hallelujah. Hii ni mambo ya kudumu kwa madhabahu. Walipoenda kujionyesha mmoja akapona. Kwa hivyo sababu wewe ulikuja lazima upone, lazima nchi yako ipone, lazima mambo ikuwe mazuri. Mimi niko kwa TV saa hii na haijalishi ni kunaenda aje, mimi kwa TV siondoki. Sababu ati ya pesa. God gives money and he is a provider. Na nilimwambia tuko kwa hiyo tuko ndani yake sasa hivi Ushirika TV na iko na wenyewe. Emmanuel, we are going to push things to happen no matter how hard they are. Tutoboe kabisa. Breakthrough ni kusema toboa, tena nipa toboa. Simsalimie mwambie toboa. Haleluya. Breakthrough ni kusema utoboe. Hiyo kitu iko pande hiyo ingine unaipata. Bwana asifiwe. Na kuna kuwa kuzuri mpaka siku moja jiarende utafute, ni vyema kutafuta jina ya TV yetu eh. Yaani tafuta jina ya TV ya kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Mtafute hiyo jina siku moja. Rĩrĩa ĩgũrĩigwo ũguo obici. Tondũ Ngai no arĩũka gũtũma maũndũ magĩrĩ. Haleluya. Niĩ ndĩ na ũru mũingĩ mũno tondũ rĩrĩ ciarĩ ndĩ. Nĩ ndĩraigua hena kũndũ huduma ĩthiĩte no hena mburĩki hinge kũndũ. Mũhunjia ta nini no ndũre thiĩte magũrũ na no Ngai ndĩragocithia. Thaa ici mũngĩrwo mũngũrĩre ngari mũngĩhe 10,000 na kĩndũ. Ciarĩ ndĩ nona mangĩrwo mangũrĩre ngari ta rĩu ona manyendete biũ. Ũgwĩtia mbeca no ngũrĩrwo cigana? Ngiri 50, ngari ya ngiri 60 hana nĩ? Aya, saa hii niwaambie ati mchungaji ati wataka ngoja tukae chini bodi na nini mchungaji wetu apate gari. Watakuwa na upendo mwingi. No nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũkũreherwo ngiri 70 ũguo. No menye nĩkĩgũro ya 70 ĩgũragwo ya kuma 40. Nĩ ũndũ wa maintenance ya tũbeca tũtũ. Rĩu ngari ya ngiri 40 Kenya thaa ici ũngĩrehe mũhunjia ũgĩtũhana atĩa? Jeni Unajua kuna gari unaweza pelekea bibi ama imulike ng'ombe ziishe zote. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo ndio kurazenjia. Msalimie mwambie kuna badilika. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akashukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena. Hawakutakasika wote 10? Okay, wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana na waliorudi okay. Je, hawakuonekana na waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana tena niba tunaokolewa na imani leo. Simsalimie mwambie tunaokolewa wĩtĩkie, wale gwĩtĩkia hapa unaokolewa na imani. Unajua kuna watu wezi miti na wao. Kuna mtu wezi miti mwambie, hey, hizi breki kanya, ondokea mguu. Hii miguu iondoke kwa hizi breki. Kabisa. Kuna mtu wezi kuta umwambie hivyo ni ngumu kumupata. Lakini spiritually through faith you are able to arrive somewhere. Tell neighbor we are arriving somewhere today. Nona ũrasababicĩte Kenya ikare ũũ tũrathiĩ kũrĩ we thaa ici tena tũgĩrĩ tũrorete.
Na tondũ ndĩraruta magongona gũkũ ngona andũ mateiguĩte. Magongona kũrĩa tũrathiĩ thaa ici. Mahali tunaenda saa hii tunaenda Kenya, mahali ambapo mambo hutendewa. Tunaenda kukuta kitu inaitwa kitchen cabinet. Bwana asifiwe. Tũrathiĩ ho. Through faith. Hallelujah. Through faith Mungu aonekane. Na tukiondoka hapa, Jehova kutoka leo na kuendelea next week, turekererie Ngai wĩra wake arute kĩhinyio. Kurie kwĩra agere, agie arĩa ekũgia, tondũ angĩ no magirwo. Wengine lazima wasumbuliwe, wengine kifua iko mbele. Hiyo kifua igongwe na nyundo. Gonga hiyo kifua na nyundo. Ah, hiyo kifua gonga na nyundo. Hey! Wale watu wote wako na kifua Kenya wamekitoa ndio kinatumika. Gonga tena mara gonga. Gonga hiyo kifua kabisa. Hiyo kifua itulie. Haleluya. Hiyo midomo weka mchanga, midomo weka mchanga. Ah, next week. Kutoka leo. Iweke hiyo midomo michanga. Haleluya. Hiyo midomo iwekwe michanga. Bwana asifiwe. Nimekwambia ni through faith. Sasa kuna watu wameondoa miguu mahali. Haleluya. Sasa kuna watu kifua sasa inauma. Kwa Mungu usitumie kifua kamwe. Tunatumianga Jehova. Bwana asifiwe. Imani ndio itatuokoa sababu hakuna lingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Piga Mungu makofi mazuri. Haleluya. Ati ufalme wa Jehova hakuna kuchunguza, hakuna mengi, hakuna kuwaza. Ufalme wa Jehova. Hiyo mnaongobaga na Kiingereza. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy your kingdom come. Hallelujah. The godly kingdom is running in Kenya today. Na Jehova atajidhihirisha kama Mungu nchi ya Kenya. Na nimekuambia kutoka leo tukiondoka hapa na kesho Monday tungoje the godly kingdom to work for our country. Wewe thiĩ ũkire kibio tara ũcio wainũka ũthiĩ wĩkirĩre. Tara ũcio ũngĩ next week ekirĩre gwake hivi. Wewe ndũ ndwera neighbor waku athiĩ ekirĩre. Unaona ukienda nyumbani kwako leo, kesho si ni Monday. Na ũngĩona na maũndũ maikara to mũhaka ũrekererie ciana ithiĩ thukuru. Sio lazima uachilie watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. We have a God the kingdom in ourselves. In you, you have the kingdom of God. Hallelujah. And you are using it now. We have the power and your authority to send the power of God everywhere. Hallelujah. Hata kama ni mahali pa juu namna gani, bora ni kingdom ya Mungu tunatumia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kuna mtu atalala akisumbuliwa na the God kingdom. Wote ambao wamekuwa kinyume na Kenya wanaitwa mpaka makatero. God will deal them from today. Hallelujah. Na next week utajionea mambo practical. Nienda kwĩra ũguo utajionea mambo ikifanywa. Na gũtirĩ mũndũ kũbicana na Ngai. Na gũtirĩ mũndũ kaira gĩtĩo thaa ici. Na ũcio gũtirĩ. Is not a respecter of any. Tũharĩte ũguo tũheo gĩtĩo. Njĩra wethete wĩra tau nĩ ũthomete kothi ĩrĩkũ? Ĩĩ ũthomete kothi ĩrĩkũ? Ni ũrĩa wĩ mũciĩ rĩu. Wengine ni madigiri bado wako nyumbani wanazurura. Wengine sijui wanataka kufanya nini. Hey, hey, hey. Let God the kingdom work for us now. Because ithuĩ twarutire wĩra witũ. Haleluya. Hata kuchagua na tulichagua. We did our work. Now mahali tumefika, ufalme wa Mungu sio wa kutafutiliwa, uko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kona mpaka TSC number. Unaona hapa akizurura wakati mwingine huko anatia anatafuta kazi. Huyu amesomea walimu. Ana TSC number. Haleluya. Na huyu ni mmoja aliambiwa kuna kazi mbele. Si mliambiwa? Hiyo kazi ndio mnataka mpewe. Silisikia wanayuthi wetu kisemekana kazi watatafutiwa. Hiyo kazi kama iko ng'ambo upelekwe. Si waambiwe apply. Uwekwe ndege, upelekwe kazi.
Mtu akutafutia kitu anafaa kukuambia nimepata sasa, kuja nikuonyeshe iko wapi, ama umuletee. Zote mambo mingi sisi we want a godly kingdom to work in our life. Sababu unajua sisi kama Wakristo kuna mambo hatutaweza, kuna mambo hatutaweza. Lakini Mungu wetu anawe na kwenye anapitia ni kwingi, mambo iweze kubadilika. Ulize your neighbor, do you want God in your family? Ulize your neighbor, do you want God in your family? Do you want God in your area? Do you want God in our church? Tunaweza kuwa hapa tunatukuza Mungu, tuna laini tunaongewa nazo za bibi no tuharite kwa haraka ile laini tigia uka. Ngai, no laini ici. No ingĩta mũndũ ũtarĩ ona kĩmũhuko no athiome ndũĩ. Kuna watu wanataka kuongea na lugha ya mbinguni ni kama kutajirika. Wewe. Kuna watu nasikia wanasema niĩ thiomaga na ngatuga ta ngathi kũrarĩra na igue rĩu. Twakĩrĩ mũndũ wĩ kanitha no twarĩire akĩcaba. Nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ mũtũrĩre. Ta menya we ti ndũrĩ mũroge handũ. Maũndũ tene marakĩrĩ mega na nĩ mekwagĩra rĩngĩ. Haleluya. Tumekuja kusema ni asante, mambo ibadili. Sasa nataka kuosha mawazo yako nikuambia kwamba you have the godly kingdom na that kingdom will work for us in our country Kenya. Na sasa tukisema ni gũkũ nĩ tũkwanjia kũgĩa mbeca. Twacienda. We want money. And we want whatever is belong. Hata hii church unajua kuna watu tuna church hii mahali tunaelekea lazima tukiendelea tusomese watoto. Lazima kuwe kuna tutaletewa tusomese, tusimame na na njia fulani hivi hivyo, bila pesa haitawezekana. Akina Sakawa watatulaani. Ni Sakawa ni Lazaro. Akina Lazaro wanatuhitaji maishani. Bwana asifiwe. Nini? Haleluya. Hebu nyamaza kidogo sasa. Mimi nataka nikuonyeshe we have everything. God is everything and without him we are nothing. Because we have God, our Kenya will stay as God wants. Venye Mungu anahitaji Kenya ikae ndivyo itakaa. Sisi tumechoka na ukoma. Bwana asifiwe. Sisi tumechoka na umaskini mpaka mabibi siku hizi wanatusiana kwa manyumba. Wazee hawapewi simu sababu hawapewi heshima sababu hawana pesa. Haleluya. Maisha iko chini. I want us to face our country Kenya, to face our church and now to face our families. Haleluya. Kwanza Mungu aingie na haswa kwa nchi yetu saa hii. Jehova aingie kona zote saa hii. Haleluya. Tunakwenda kumshukuru Mungu na kuinua maibada ya shukurani. Mambo haiwezi endelea hivyo tunafikiria. Lazima ufalme wa Mungu tujue uko ndani yetu, tufanyize kazi. Sasa hii tunatuma ufalme wa Jehova. Kabla sasa tuinue ibada ya kushukuru, tunatuma nguvu ya Mungu, anointing ya Mungu na breakthrough yake na pia his kingdom. Tunatuma kingdom ya Mungu nchi yote ya Kenya mahali imefika. Haleluya. Nataka unyamaze kidogo. Kuna Jehova anatembea nchi yote ya Kenya mahali imefika. Hata State House atatembea. Huko atatembea. Hiyo inaitwa State House sababu ni nyumba ya nchi. Bwana asifiwe. Atembee kote, kwa deputy president atembee, kwa magavana, kona zote atembee. Ukoma wote akiondoa. Haleluya. Ukoma wote akiondoa, kifua yote ikiondoka. Haleluya. Break zote zimekanyagwa mahali na njia ambayo ni iligo zote ziachiliwe. Haleluya. Zote ziachiliwe. Wakenya wapate kile kinafaa kupatwa. Nataka unyamaze kidogo. Unyamaze kidogo. Our God is visiting all the part of this Kenya right now. You keep quiet my friends. Ndugu na dada zanguni, unyamaze na ufunge macho kidogo. Funga macho. Sio lazima uone mwingine ako mbele yako. Sasa hivi tuko kwa ibada na kuna Jehova anatembea kona zote nchi ya Kenya, hata pale State House. Hallelujah. God kingdom, let it work for us. Hallelujah. Let it work for us. Musa pale Red Sea. Mungu akamwambia usijali. Watu mnaona, hii maroho mnaona, hii maukoma mnaona, hii mauzito, hii umaskini, hamutauona tena. Hamutaona mambo kama haya tena. Musa aliambiwa chukua kijiti, ufalme wa Mungu ukawa ndani ya Musa na akagusiza maji kwa maji ule mti, mali kulikuwa hakuna njia, njia ikapatikana. Wana Israeli wakavuka. Na mimi nasema wengine wakadhani wametengenezewa njia wa Misri, jeshi na hata askari. Maana inasema ya kwamba wote waliishia pale ndani, hata Waisraeli kuvuka mto, wengine wakiwa katikati. Musa akaambiwa fanya ndio mvuke. Ukagusiza maji mti, kukawa na njia. Hivyo ndivyo utafanya na mti, na walio ndani ya maji wa Misri, jeshi lao na magari waangamie pale ndani. Kenya imefika mahali ambapo the God kingdom must enter and must interfere because things are under ram. Yetu anaweza deal na majeshi, ni yetu anaweza deal na maaskari, ni yeye tu anaweza deal na magari makubwa. Wewe huwezi, mtu wa Mungu, huwezi. You can't, my friend. You can't. A godly kingdom. Let it visit State House now. Let it visit. Keep quiet. It is the heavenly kingdom. And other kingdom. Let it visit. Keep quiet. Keep quiet. Keep quiet. Let it visit. Hauwezi wewe kukabiliana na hiyo magari. Hauwezi kukabiliana na hiyo magari. Ni makubwa jameni, ni makubwa magari. Hiyo magari ni makubwa. Ashikari ni wengi, wanajeshi ni wengi. Hauwezi wewe na mwili. It is a godly kingdom. Godly kingdom that can only deal with Pharaoh. There is God visiting in Kenya, visiting the higher office now, where will all instruction normally come. Nyamaza, nyamaza. Rombo shandarababu, rama shandarababuria. Lazima kulale moto mahali, lazima kuwake. Firauni amejihami kusumbua Israeli. Watu wa Mungu wanasota, wanakuwa maskini, watu wa kuomba. Kuna roho Jehova zinajuanga hiyo zinafaa kufanya watu maskini. Kenya tunakataa. Continue, continue being quiet. There is God visiting in our country, Kenya. He's on the way. He's on the way. He's on the way to State House now. He's on the way to Deputy President's house. He's on the way. He's on the way. He'll deal with the other kingdom. Nyamaza tu, kuna Jehova anatembea Kenya. Anatembea. Na ameshatuma kile kinafaa kutumwa. Na kinaelekea huko sasa. And the kingdom can only be dealt with the heavenly kingdom. Let it fight two of them. But God will never lose. God will never lose. Nyamazeni tu, kuna kitu Jehova anatuma. Jehova anatuma nguvu zake. Hiyo magari ni makubwa. Ni makubwa. Hiyo Israeli hawangeleza. Makubwa. Silaha za vita zilikuwa kubwa kubwa. There is a God kingdom. Let it visit there. Haya, ikiwasili tutajua tu. Nguvu ya Mungu ikiwasili kule State House, kwa Deputy President, kwa rais, everywhere. We shall just know right now. Rambo Zandarababu. Itafika huko, itafika huko leo. Walienda kujionyesha kwa makuhani. Katakasika. Walienda kusema ni asanti. Zake ikabadilika zaidi mtu wa Mungu. Continue keeping quiet. In a state house of a country is not somewhere you may think easy. Sio mahala parahisi unafikiria. Magari ingine huweza ni nawe. But a godly kingdom. Ramashan. Kuna Jehova anaenda mahali. Ngojeni aende tu. Ngojeni aende tu. Akiwasili atasema. Akiwasili atasema, tumekataa umaskini sisi, tumekataa kukaliwa. Mpaka Jehova kanisa linalaumiwa. Hatukufanya makosa sisi Jehova. You talked to us as your servant and as your prophets. Boshandarabaganda. Nataka ujiandae, kuna kitu kinaendelea sasa. So I keep the church. Natafanya yao kesho wafanye spiritually, tumalizane nayo hapa sisi. Ramashandarababu. Heri baganda. Nimewaambia kuna mahali Mungu anaenda. Kama vile ndege inapanga, inatoka mbali na kuja kupaa, ama mahali inakujanga ndio isimame kwa uwanja. That is the way God normally come.
Shanda, watu wamesoma kazi hakuna. Kuna Jehova. Rima Shandara babu. Kuna Jehova anatembea. Na Jehova anatembea. Hiyo nyumba ikiingiwa, Jehova akiingia pale amegusa the whole country. Umbo Shandara babu, aondoe kila aina ya shida, kila aina ya ubaya aondoe. Kona hizo zote. Hey, hey, Master Jehova. Funga macho, funga macho. Ramashanda. Fungeni macho kabisa. Kuna Jehova kitu anafanya. Fungeni macho kabisa. Because of our country, because of the church, because of our family. Something is going on now. Kuna Jehova anatembea nchi yetu. Anatembea state house ya Kenya. Humashandarabo. Na kudeal na ufalme wa duniani. Wenye ambao unafinyilia watu. Ramashandarababoria. Jisikie watu wa Mungu. Ni kupitia nyinyi mambo itatendeka. Wewe si mambo ingine na mwili. Hiyo magharibi makubwa. Hori maganda. Hizo machini unaona hapa hapana machezo. It is called another kingdom. Let it be dealt with by the heavenly kingdom now. Heavenly kingdom. Heavenly kingdom. Visit the state house. Visit to the deputy president. Visit everywhere. Visit everywhere. Walikimbiza Israeli. Haramaganda. Waliwakimbiza. Lakini walipofika Red Sea, Jehova ukawapa jawabu, wata ukawamaliza. Ambao ni Wamisri na jeshi lao na askari na kila kitu chao. Ta Jehovah, visit our country Kenya. Visit the state house now. Visit. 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 Ramashandarababu. Visit Jehovah. Oh, visit, destroy all the evil spirit. Roho yote ya kifirauni chini. Roho yote ya kifirauni chini. Jehovah, deal with that have a kingdom now. Funga macho kabisa. Mungu kuna Jehova ametembea kule. Kuna Jehova ametembea kule. Ah, kabisa sasa. Jehova. Hoi Ngai wa matu-inĩ harũrũka Kenya rĩu. Harũrũka nyũmba ĩyo na bũrũri ũyũ. Hĩ Ngai wa matu-inĩ ũyũ kĩhoto kĩa maũndũ mothe Jehova. Tũhenirio mũno Ngai nĩtũhinyĩrĩrĩkĩire twĩ mũico Jehova. Harũrũka ũteithie Kenya Ngai. Teremuka sasa. Teremuka, jiachilie mtu wa Mungu, jiachilie. Jiachilie, sahau na mashida yako sasa. Sahau na magumu wewe. Ni kupitia wewe Jehova ataondoa shida. You have the God the kingdom in you. Kipawa yako ndio sasa inafanya kazi. Huri maganda. Hey, I master. Jiachilieni mpone. Jiachilieni nchi yetu ipone. Jiachilieni. Andũ a Ngai maica ti mathaka, wĩrekererie Ngai, wĩrekererie Ngai, wĩrekererie Ngai, wĩrekererie Ngai. Spiritual lazima mambo itendeke, ndiposa itendeke na mwilini na wale ambao watatumika na miili yao. Lakini sisi ni watu wa rohoni. Jiachilie tu mtu wa Mungu. Angalia mzee wako ile maisha anaishi. Ni mashine inazuia aokoke. Ni magumu ya maisha. Ni ile laana ziko kwao. Zingine zinahitaji maibada. Hiyo maibada sasa inahitaji pesa. Hamuna hiyo pesa, lakini kuna break imekanyagwa mahali. Hiyo break lazima iachiliwe. As a church of Kenya, kanisa za Kenya hakuna kanisa nadhani iko na ndege, hata kama iko ni moja na ni kadogo sana kwa kutembea tu na mchungaji. Kenya lazima mambo ibadilike. We must change. Jiachilie Mungu, jiachilie Mungu. Angalia mzee wako amesoma, mzee wako ni driver, unafaa kubeba wakubwa mahali. Angalia sasa mambo venye iko. Jiachilie, jiachilie. Rashandarababu rimaga. Nimesema kuna Jehova anatembea nchi ya Kenya na ameshatembea. Saa hii Jehova ako State House au kwa deputy, katikati yao wawili kujulikane ukweli, what is going on between the two. It's only God who can let us know. Ramashanda. Jiachilie, jiachilie, jiachilie. Kupitia wewe Mungu atatenda. Atatenda. Ako State House hii. Jehova amesaa waziri kona zote. Amesaa waziri kona zote. Mahali popote kumekuwa na shida na kukikuja kukitokea shida ndio itusumbue. Jehovah is visiting there.
Shanda babu. Heri maganda. Jehova anatembea. Yoyo. Vuja vuja. Angamiza Firauni, jeshi lake, askari, magari, yote ishe, yote ishe, yote ishe. Huri maganda. Mathai no tũthirire maũndũ mangĩthiĩ na mbere ũrĩa marathiĩ. Baba no tũthirire Ngai. Hũi baba ũrĩa Isiraeli mateng'eretio. Wonire no mũhaka mathire na mone thĩna. Ngai witũ ũkĩona nĩmegũthira nĩmekuona thĩna ũkĩmarũgamĩrĩra Ngai. Ũkĩrũgama nao Jehova kũhĩtũkĩra Musa. Ngai tũroka mbere yaku Ngai. Ririkana bũrũri wa Kenya Jehova. Tuigue tha Ngai. Roboshanda. Kuna Jehova anatembea, kuna Jehova anatembea. Rimashanda. Kama Waisraeli hawakumalizwa na Firauni, hata Kenya hatutaisha. Wa Kenya hatutaisha, tumekataa kabisa. Firauni na jeshi lake na askari na magari makubwa na machini za ajabu, wote waliishia mtoni na waishie roho zote mbaya shiishie hapo. Leo ndio tunazizika na moto na maji. Ramashanda babu, kupitia wewe, kupitia wewe, tembelewa, tembelewa, ni kupitia wewe, kupitia wewe, roho yako iwe njema. Kuna Jehova anapita, kuna Jehova anapita. Jehova. Na hapo State House mpaka saa hii. God is in those two offices. Na atafanya kujulikane ukweli what is going on there. Na mtu anaitwa venye anaitwa, mwingine anaitwa venye anaitwa, ukweli lazima ujulikane. Wewe unatapika tapika. Nataka watu wa Mungu, jiachilieni Mungu. It is through you people of God, God can deliver. You have a kingdom of God in you. Na Jehova ametembea. Atembee sasa. Aharibu. Angamize. Ateketeze. Na kenye kubebwa na maji kibebwe na maji. Na kisahaulike. God is not a respecter of a person. He cannot agree. He can't agree. Fuja fuja. Angamiza. Teketeza Jehova. Rashanda. Jiachilieni Mungu, jiachilieni Mungu. Tena wirekererie Ngai. Bũrũri ũyũ ti mwega, no no. You have a God kingdom. Before we say thanks God through our offerings, let us visit that house. Simama tu hivyo umesimama. Nimekuambia kuna kitu Mungu anafanya, ngoja afanye. Kuna mahali viti vimepinduliwa kupinduliwa. Kuna mahali sasa Jehova anafanya kazi ya madhabahu. Hiyo wewe unatoa makamasi, toa kabisa. Toa kabisa. Leo unajua uko hapo nje na umekuwa na shida ya mwili. Tafadhali, wewe unajua uko katika hii shida na umekuwa na shida ya mwili. Sasa hii ndio the golden kingdom inatembea. Kuna kwingine umepatana na mimi kama mchungaji, ukapatana na mzee na mshirika mwingine na rafiki yako, bado shida haijaisha hata kama umetiwa nguvu. There is something God is doing now for you and for our country. Unajua familia ni wewe, nchi ni wewe, kanisa ni wewe. Naomba utembelewe mtu wa Mungu. Tembelewa na sababu kuna Mungu. Tembelewa. Mtu wa Mungu tembelewa. Mtu wa Mungu tembelewa. Fungua roho yako utembelewe. Ushanda. Ningetaka usimame juu, kila mtu asimame juu. Haijalishi umechoka namna gani, simama juu mahali uko. Simameni juu tu. Mimi sijakaa chini kama wewe. Hiyo kitu natapika tapika, mtu wa Mungu. Nyinyi ambao hamuna roho ya kukua na self deliverance, ni hatari kubwa sana. Wewe unasikia kutapika tapika. Kuna kitu Mungu anafanya kwa nchi yetu. Na afanya kupitia wewe in the name of Jesus. Rama shanda babu, rima shanda babu. Kuna kitu Mungu anafanya. Manabii, watu wa Mungu jisikieni. Ngai kwina ũndũ ũtarĩkĩtie gwĩka. Kuna kitu hajafanya mpaka saa hii. Na ni kupitia wewe atafanya. Rushandaraba. Hiyo shida iondoke katika nchi yetu ya Kenya. Hiyo shida iondoke. Hiyo shida, hiyo ukoma iondoke. Ufirauni, Uherode, Ushanda. Unajua watu wa Mungu, wewe unaweza shindwa nini kinaendeleaga, lakini ufalme wa duniani unaweza tushughulikiwa na ufalme wa mbinguni. And the kingdom can only be dealt with. Hoi andũ a Ngai kwĩna ũndũ Ngai areka mawĩra macio mũraruta mũkaga ũteithio tondũ gwĩ kũndũ mburĩki cihihinyĩtwo, kuna mahali breki zimefinywa. Hey. Nilikupitia wewe mambo itakuwa mazuri.
Kupitia wewe mambo itakuwa mazuri. Rama shanda, wewe uko nje. Uko nje mpaka watoto waingie ndani sasa, watoto waingie ndani, watoto waingie ndani, watoto waingie ndani wote. Wewe uko nje, ingia ndani sasa. Nimesema uko nje, ingia ndani. We are dealing with the other kingdom. Rama shanda rababu. Sasa watu wana meja wa kanitha na maingire thĩinĩ. Wote wako nje hii church waingie ndani. There is no jokes here. Wote wako nje waingie ndani. We everybody who is outside, Jerry, mũndũ wothe wĩ nja aingĩre kanitha thĩinĩ. Rĩu nja ti gũthekia. Wewe kama hujaisoma kanisa iko na serious inajua hona. This church is so serious, my friend. We are here for God. We have everything it takes to change our country. Everybody to be inside now. Where everybody to be inside the church now. Rima Rima Shanda. Wewe unajua umeweka mavitu wewe. Wewe unajua kuna vitu umeweka kwa masikio utoe haraka. Wewe unajua umeweka vitu kwa masikio utoe haraka. Wewe unajua kuna vitu iko kwa masikio utoe haraka. Wewe unajua kuna vitu umeweka kwa masikio utoe haraka. Yote itolewe, yote itolewe. Everybody to be. God is doing something in our country, in our church, and all the corner. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda mũigue mũno, ndaiga kũhetũkĩra inyuĩ kwĩna ũndũ Ngai areka bũrũri-inĩ. Kuna vita Mungu anapigana kupitia nyinyi. Lazima ipiganwe spiritually. Pigane. Rama Shandera Baboria. Firauni na magari yake ilibidi Mungu aingilie. Hiyo magari haingemaliza. Wewe nasikia kupitia yeye. Hey! Kupitia yeye nchi iwe safi. Wewe rĩu gũtahĩka ũtahĩke kanitha, ũtahĩke biũ. Mbaa icio ũrona gwaku irehetwo nĩ mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ. Haleluya. Hiyo pepo Jehova apigane nayo. Hiyo ufalme Jehova apigane naye. Kwa sababu unaona watu wengi kama hukujisikia leo. Ilikuwa na ugumu wa kuja church leo. Kulikuwa na ugumu wa kuja church leo. Sababu roho kuna mara ilikuwa inajua ndani ya church kuna jawabu. Ulikuja ujionyeshe mambo iwe mazuri. Jehova apigane.
Kuja.
Ushindi wa Mungu lazima upatikane.
Come now.
Karamaganda.
Come now.
Rima shandara. Ona wewe ũkoretwo wĩ mũrwaru we, wĩrekererie Ngai.
I'm going to kill
Wewe ũkoretwo na roho wa kũnyua dawa kila saa, ujiachilie Mungu. Kuna kitu kinaendelea leo. Kuna kitu kinaendelea leo. Hebu weka mikono yako hivi. Weka mikono yako venye nimeweka yangu. Weka mikono yako venye nimeweka yangu.
Come. Kuja, kuja. Kuja sasa.
Haleluya. Nimekuambia magari ya Firauni, jeshi lake, majini zake, askari zake hazingeweza Israeli.
Sasa. Kuja sasa.
Ilibidi kingdom of God to intervene.
Kill you now.
Ruma shanda, rima shanda.
To kill you now.
Nindĩrenda ũtuĩke kĩrĩa mwathani maũndũ maku magĩre. We are there, we are here because of this sacrifice. Jiachilie Mungu, jiachilie. Rimaganda. Jehova apigane na hiyo roho. Firauni aishe, aishe, aishe. Firauni aishe. Firauni aishe. Na jeshi lake na askari zake. Rubushikari mabuya. Wewe jitare itare nayo ndirenda mĩtugo ĩyo. Evangelist Julia, ondoa hiyo shuka hapo haraka. Neho yake ũraigua. We, tena wirekererie Ngai.
I'm going to rebuke you.
Jehova lazima atembee. Jehova lazima atembee. Dada, unajua kwani uko namna gani? Achia, weka katoto mahali, weka katoto mahali. Unakapenda sikatai, kaweke mahali chini. Kaweke mahali chini.
Kuja.
Aka katoto kakubwa sana. Heni. Wewe kuna mashida iko kwenu na ina Mungu anafaa kutembea kupitia wewe. Unashika mtoto hapo na uko na pepo inakusumbua. Wewe. Athuri nĩ kĩ rĩu athuri? Athuri nĩ kĩ rĩu? Rama babu. Rima shandara babu. Rima shara Na nchi yetu, tunaanza na kanisa. Tunaanza na boma. Nimesema vita leo ni ya nchi. Tuache kulia kwa watu wa wewe. Mkieleka tu. Bwana asifiwe. Nataka ujisikie in the name of Jesus. In the name of Jesus. Leo ngoma ta ici nĩ ngoma cia bũrũri tuna cia kwa wana wakwa we. No wakwa ndĩ na matũ mana. Si ni pepo za nchi. Umeiona pepo kama wewe hapa? We, jiachilie Mungu. Pepo zote, ufalme yote. Jehova kwa ya Kenya saa hii. Jehova ako ndani ya state house. Inaendelea na vijana nje. Wewe kwa toke korano joro ikara we. Panda kuja na huku. Ona nini wale hiyo roho ikuondoke. Hiyo ya kuinuliwa, ninataka uniangalie. Hii pepo na ufalme kukohoa kila saa. Nimekuona nainuliwa na huku nje na waganga na wachawi. Lete mkono na huku. Hiyo mapepo imekuwa ikisumbua na wewe. Kuja hapa, hiyo mapepo ikuondokee. Hiyo maufalme ya kishetani. Inaweza pa. Ena ngoro yaku ĩgĩe na hinya nethere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Umekuwa ukisumbua na wewe ni mke wa mchungaji kuojeka ovyo ovyo sio kawaida. Hiyo pepo ondoa mikono, ondoa mikono. I'm today the way you don't know. Ondoa hii mikono hapa. Nimetangaza uovu, tengeneza roho yako. Ulikuwa nje nikiombeana na unakohoa usiku mzima. Hiyo pepo ikuondokee. Pepo zingine zilipigwa vita na ondoa na huko. Pepo ikuondokee na shida zote. Tapika hiyo shida. Umekuwa na shida ya kifua hata amani huna, na wewe ni mke wa mchungaji. Hiyo pepo umekuwa ukirushiwa ikuondokee leo. The name of Jesus. Unakohoa kohoa. Unatira ukikunywa madawa nani nakwambia ni mgonjwa. Ni zile pepo naenda kwa taxi na kurudia. Lazima ujisikie na uwe mwombaji sana. Otherwise utakufa mapema sana ukicheza cheza. Ibrahimu wakati alibarikiwa bibi yake alikuwa mapema tena sababu ya kucheza cheza na mambo. You have to be serious with the gospel of you people. Na jure ni wale ndio kahoya. Wale ndio kahoya naona akia ndakarania haha. Mimi na ndiru na na mapepo iko State House. Haja kuja ni ndeto cia cucu wao. Rĩu nĩkĩ ũranjĩra we? Ũngĩarĩria ũkahoe wainũka. Mũnogithagia rĩmwe na ndathira ngĩmũkania. Bũrũri wathũka mũgũcoka mũrore na kũinyuĩ ta wa Kenya. Ĩĩ. Guo maica maritũhire mĩciĩ no gũtuĩka ina yamwarĩria mũno. Ndĩraigua ndikamũigue tondũ ciana citũ katoto kanachukuliwa na huyu na karaikio ũrĩa maraikio gũkũ bara. Watoto wangapi wamekufa kutoka hii maandamano ianzie? Ĩĩ. And church here we are joking. Ndĩrakwĩra wĩigue nĩ kũhetũkĩra we bũrũri ũragĩra. No tondũ mũmenyerete ya kũmenyera rĩ. Mwamenyerire tene amwanu. Waga kũnjĩra Ngai nakwarĩria ũtatuĩrĩtie wega. Niĩ ndirĩ we. Kana kau karanyitwo haha, nake anyitĩte ameshika katoto. Na ninakwambia ni kupitia wewe nchi itabadilika. Nani anakuwa na furaha na watoto wakikufa kesho? Kwa town za majeshi na askari. Ujire hiyo gari itafanywa nini na mawe? Uniambie hiyo gari na mawe itafanywa nini? Hata kama unaweza andamana na uchungu kagonge hiyo gari na mawe, utagonga wapi? Hao majeshi utawaanzia wapi? Hii. Hao maaskari. Eh? Tondu ũcio nĩ ũthamaki wa thĩ no mũhaka ũndiru na kũũraga andũ na maũndũ ta macio. No nĩ kũrĩ ũthamaki wa Ngai ũngĩruta wĩra ũmũthĩ. Niĩ rĩmwe nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, kana nĩ mũmenyaga kĩrĩa mwetereire. Eh? This is an altar, it should speak, it should be. Mũndũ agĩkua ũmũthĩ arakuĩte ira. Mtu akikufa leo anakufaga kwanza spiritually. Venye nchi yetu inaenda, kama kuna kitu lazima kiondoke mahali, lazima tukiondoe hapa kwanza. Wewe hata usumbuke namna gani hutaweza. Firauni na gari lake na askari na majeshi ni Mungu alideal na wao kupitia ule kijiti ya Musa. Haleluya. Na niĩ ngoragwo rũtambũra ndĩ na mũtĩ, ndĩrenda gũkora ndĩ naguo, na mũtĩ wakwa ndũrathaka thikũ ici. I'm not joking with the gospel. Wachungaji wameteka sana muda mrefu na kutokea ukweli. Bibi yangu hapa anakohoa kila saa dakika sababu ya kurushiwa maroho. Ona kwende gwĩbanga. Ibrahimu alipobarikiwa, bibi yake aliondoka mapema sana dunia hii. Niĩ ndigũcoka na tondũ wa kĩndũ kana mũndũ. You have to gwĩbanga yourself. Andũ marogirwo, arogi nĩ aingĩ, bũrũri ũhĩtanire na inahitajika madhabahu yongee. Bwana Yesu asifiwe. O rĩu ndakorwo ndakĩaria hai. Mnafikiri mazishi ni mazuri nyinyi ya vijana wetu. Na kuna wengine wanaitisha. Kile wanaitisha na mwili. Lazima sisi tuwasaidie ulimwenguni wa roho.
Wa roho milango ifunguke, ndio mwilini wa wafaulu penye wanataka kufanya. Firauni kama aliondokea na akawa na askari zake na majeshi yake na kila kitu. Hiyo mambo ilitendeka hiyo miaka, kama ndio Mungu anataka itendeke Kenya, itatendeka. Haleluya! Hatufinyiliwi tena, hatukuli malenge tena, hatuishi maisha inakaa kukufa. Angĩ maikara thĩ haha na ndĩramera kwĩna ngoma Ngai araingata. You have to be serious with gospel, people of God, for us to succeed in life. Hallelujah. Hata sasa kuna kitu Mungu anafanya. Akojewe afanye, utatoka hapa akimaliza kufanya hiyo kazi anafanya. Si kazi rahisi. Ufalme wa mbinguni sasa uko Kenya, uko State House, uko nyumba ya deputy president, hizo mbili, hizo nyumba mbili hizo zina mambo. Jehova ingie huko ndani. Kĩrĩa gĩothe kĩũru arute kũu. Tondũ we ndũhota ũndũ ũngĩ no ũtũmire Ngai. Mũretha wĩra mũkaga. Where is the godly kingdom? Where is it? Ũranyua ndawa, where is the godly kingdom in your life? Wewe nguo cigana na ũrĩ ona Ngai kanitha ĩno. Because of jokes in this life. You have the kingdom and just you are begging like a beggar. You should not be a beggar. You are supposed to know you have another somewhere who the kingdom belongs to him. Ask for it, let it come and it works for you. Because it is there for that one. Nataka.